Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe, Dr. Paul Sarea ametaja mambo manne ambayo bado ni changamoto katika afya ya akili kuendelea kuwepo hapa nchini, huku kundi la vijana likitajwa kuwa ndio kinara wa tatizo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Dr. Sarea amesema mambo hayo yote manne yanatokana na baadhi ya vijana kuwa na wasiwasi na hofu katika kuzungumzia matatizo yao.
Tuko hapa leo kwa ajili ya warsha au mkutano ambao unahusu uchambuzi wa mradi wa Being Initiative nchini Tanzania. Kwa kifupi, hii ni kazi ambayo ilianza mwaka jana mwezi wa 7 na lengo ilikuwa kuangalia maeneo ambayo vijana wa Tanzania wana mahitaji zaidi kwenye eneo la afya ya akili, na uchambuzi ule ulilenga kujua sisi wadau wa serikali na ambao sio wa serikali ni wapi tuwekeze nguvu yetu au ni maeneo gani ambayo tuyaangalie sawasawa kwenye afya ya vijana, afya ya akili ya vijana kwa lengo la kunusuru na hatimaye pengine kuzuia zile dalili ndogo ndogo zisipelekee maisha yao yawe salama na pengine wasipate magonjwa yale ambayo yatakuja kuathiri maisha yao. Kwa hiyo kwa mfano kwa sensa ya mwaka 2022, asilimia 19 ya idadi ya Watanzania ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24. Kwa hiyo tunavyozungumza vijana maana ni kundi kubwa kidogo, na kazi hii inafanywa na African Academy for Public Health ambayo kiongozi wao atazungumza hapa na sisi wadau wengine, na sehemu nyingine kubwa inafanywa pia na Being Initiative. Sasa umuhimu wa hawa watu wawili kwa huduma za afya ya akili ya vijana kwa Tanzania ni kwamba siku za nyuma kidogo tulikuwa hatuna wadau wa kushughulika na maeneo hayo au hizo afua au anayeweza kuangalia maeneo hayo niliyowataja. Sasa African Academy for Public Health pamoja na Being Initiatives pamoja na wadau wengine wametuweka hapa kwa lengo hilo, na kazi hii inaendelea kwa sababu tathmini ya awali leo wadau watazungumza hapo na baadaye uchambuzi utaendelea na kuna shughuli mbalimbali zitaendelea kufanyika pamoja na utafiti kwenye maeneo gani hasa na nini sera iseme kuhusu afya ya akili kwa vijana, namna tunavyoweza kunusuru vijana wa sasa na vijana ambao wanakuja. Kitu cha kwanza, mimi naamini kwamba hata siku za nyuma matukio haya hapa yalikuwepo, lakini sasa watu wamezidi kujua kwamba akiwa na tatizo hilo taarifa peleke wapi, na sisi vyombo vya habari pia tunasikia kwamba huyu tukio hili limetokea na tokea, sio? Kitu cha pili ambacho kinaweza kinazungukia eneo hilo unaloulizia ni mabadiliko ya kiuchumi na kijamii. Tunaposogea miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, mitazamo ya kijamii na mahitaji yanabadilika kwa nyakati. Kwa hiyo pale ambapo binadamu hapati kile alichokitegemea, kwa mfano, au mahitaji yale ya kijamii ni machache kuliko yanavyoweza kupatwa, kwa mfano kama ni fursa za kusoma au fursa za kupata rasilimali fedha au fursa za kusaidiwa kwenye mazingira haya ya chuo, ya shule, inaongeza ule mtikisiko, sawa? Ule mtikisiko wa fikra na hisia, ule utimamu unapungua. Ukipungua, kuna watu wataweza kuhimili ile ikaisha. Kuna wengine watatoka kwenye ile hali ya mtikisiko wa kawaida, itakuwa katikati, dalili zinaanza, anaweza akaweza kumudu zikaisha. Kuna wachache ambao wataenda kwenye ile hali ya mwisho ya kuumwa, sawa? Na tumesema wale huwa ni wachache. Kwa hiyo mabadiliko hayo yanaelezwa katika muktadha huu. Eneo na ni kitu ambacho hatuwezi kukikwepa, isipokuwa tukiwa na wadau wa kutosha na uelewa wa kutosha, isingekuwa tatizo sana, kwa sababu tunajua nikijisikia tofauti, kwa mfano, au nikiwa na jambo ambalo linasumbua hisia zangu na fikra zangu, ninafanya nini? Sasa hiyo kwamba unafanya nini au unakwenda wapi, ndio elimu ya jumla ambayo tunapambana nayo.
Naye afisa mtendaji mkuu wa shirika la AAPH Dr. Mary Sando amesema kuwa shirika hilo lililoanzishwa mwaka 2009 limekuwa likifanya kazi na serikali ya awamu ya 6 kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kwa kuangalia lishe ya afya ya mama na mtoto, kundi la vijana na matatizo ya afya ya akili.
Africa Academy for Public Health kama nilivyosema ni NGO. Lengo letu kubwa limekuwa ni kufanya kazi kwa karibu sana na serikali, kufuata miongozo ya serikali, hususan wizara yetu inayoongoza sekta, Wizara ya Afya, Lakini kikubwa ni kwenye kufanya tafiti mbalimbali za afya. Tafiti hizi zimekuwa tukijihusisha sana tafiti ambazo zinalenga afya ya mama, mtoto na vijana, wakiwemo vijana wa rika balehe. Lakini vile vile masuala ya lishe, masuala ya afya ya uzazi na masuala ya afya ya akili. Kwa miaka kadhaa tumekuwa tumejikita sana kwenye shughuli zetu zote, mambo ya afya ya uzazi, mambo ya afya ya akili, mambo ya lishe, ufanyaji wa mazoezi, hususan kwenye hili rika la vijana na vijana wale wa rika balehe, miaka 10 mpaka 24. Kwa hiyo ukiacha kufanya tafiti, lengo letu kubwa la shirika la Africa Academy for Public Health imekuwa ni kwenye kuchangia kwenye kujenga uwezo, ujuzi wa ufanyaji wa tafiti. Swala ambalo tunalifanya kwa pamoja na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, hususan vyuo vyetu vikuu vya tiba na afya kama Chuo Kikuu cha Muhimbili, Chuo Kikuu cha UDOM na kadhalika. Lakini vile vile na taasisi mbalimbali ambazo zinafanya tafiti kwa njia moja au nyingine, ikiwemo Ifakara Health Institute, Management and Development for Health, taasisi yetu ya NIMR na kadhalika. Africa Academy for Public Health inashirikiana kwa karibu sana na Chuo Kikuu cha Harvard cha Marekani, hususan the Harvard T.H. Chan School of Public Health, ambao ni wadau wetu wa karibu sana na wanashirikiana na sisi na sisi tunashirikiana nao kwenye kuandika maandiko mbalimbali, applications za grants, lakini pia kwenye ufanyaji wa hizo tafiti na kuhakikisha ni za kiwango cha juu na kuhakikisha mawasilisho ya matokeo ya hizo tafiti. Katika eneo letu la tatu kuu ni kwenye kulenga sasa kuwasilisha yale matokeo, ambacho ndio kitu kilichotuleta leo hapa. Kwa sababu ukifanya tafiti ukapata matokeo na sisi kama wataalam tukakaa nayo kwenye kompyuta zetu, tukakaa nayo kwenye mashelf yetu, haitasaidia. Haitatusaidia sisi kama organization, haitawasaidia wadau, lakini vile vile haitaisaidia serikali yetu, ambayo sisi wote ambao ni washirika ambao sio wa kiserikali tuna nafasi ya na tuna wajibu wa kusaidia kuendeleza hilo gurudumu letu la afya, tukisupport efforts na strategies za wizara yetu ya afya.
Kwa upande wake, mtafiti mwandamizi wa AAPH Dr. Innocent Yusuf ameshauri jamii hususan vijana kuacha vitu ambavyo vitakuwa hatarishi kwa upande wao na kusababisha kupata afya ya akili.
Miongoni mwa mambo ambayo tumeyakuta kwenye utafiti huu ni swala la unyanyapaaji. Unyanyapaaji kwa wale wenye changamoto ya afya ya akili na unyanyapaaji kwa wale ambao wanapitia changamoto mbalimbali kwenye jamii. Kwa mfano, kipindi cha nyuma kumekuwa na unyanyapaaji mkubwa sana kwa vijana ambao walikuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ila pia unyanyapaaji huu unaweza ukatoka nje, yani kutoka kwenye jamii kuja kwa yule muhusika, au unaweza ukatokea ndani ya yule muhusika. Kwa mfano, tumesikia kwa kijana yule ambaye alipata changamoto ya saratani, kuna uwezo wa kujinyanyapaa wewe mwenyewe binafsi kwamba mimi niko tofauti na wenzangu, mimi sistahili kuishi pamoja na wenzangu. Na hivi ndio vitu ambavyo vinapelekea yule kijana kupata changamoto za afya ya akili na mwisho wa siku kuchukua hatua ambazo zinaweza zikagharimu maisha yake. Eneo lingine ambalo lilionekana katika utafiti huu ni changamoto za maisha. Tunaelewa katika jamii zetu kuna watu wa makundi mbalimbali kwa kategori za kiuchumi, na changamoto hizi zinaweza zikapelekea mtu kujihusisha na tabia hatarishi kama utumiaji wa dawa za kulevya na pia kujihusisha na makundi ambayo yanaweza yakamshawishi kwa namna moja au nyingine kushiriki kwenye tabia hizi hatarishi. Changamoto hizi za maisha zinaweza zikapelekea kijana kupata msongo wa mawazo, kupata wasiwasi uliopindukia na mwisho wa siku kuathiri afya yake ya akili. Lingine ambalo lilionekana katika utafiti huu ni mazingira ya malezi, kama daktari alivyoelezea hapa kwamba kumekuwa na mabadiliko toka enzi za zamani na sasa mambo yako tofauti. Wazazi wamebadilika na aina ya malezi pia imebadilika. Kumekuwa na ongezeko la utandawazi na pia kuchukua tamaduni ambazo hazikuwa za kwetu. Haimaanishi kwamba tamaduni zetu zilikuwa ni imara na zilikuwa hazipelekei vijana wetu kupata changamoto hizi. Hivyo ni muhimu sana kuzingatia makundi yote katika jamii pale unapojaribu kufanya afua za kutatua na Kuwezesha kwamba vijana wawe na afya ya akili iliyo imara. Kitu ambacho pia tulikutana nacho kwenye utafiti huu ni uelewa mdogo katika jamii. Kama mnavyofahamu, neno afya ya akili, kuna baadhi ya watu wanalitumia visivyo. Ukisema mtu ana afya ya akili, mwingine anaweza akakwambia kwamba huyu ndo ana changamoto. Ila neno afya ya akili inamaanisha hali nzuri ya afya ya akili. Kwa hiyo ule utumiaji mbovu wa neno la afya ya akili unaingiza wasiwasi kwa watu mbalimbali kwenye jamii kwenda kutafuta huduma na kujielezea vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia yeye au watu wanaowazunguka kuweza kutatua changamoto hizo.